Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mambo mengi sana mazito ambayo yamekuwa yakiendelea on a daily basis kumhusu BURNA Boy, hususan kama jana bwana, kulikuwa na habari nyingi sana za moto tukakuletea kuhusiana na ukaribu wa BURNA Boy na P DIDDY, ambapo kama unakumbuka tulizungumza kwamba BURNA Boy ukaribu wake na P DIDDY umeibua mazito baada ya P DIDDY sasa hivi kukamatwa na sifa ambazo zimemfanya P DIDDY kukamatwa, na ukiangalia kwamba moja kati ya album ambazo amesha kuzitoa BURNA Boy ambayo ilishinda tunzo ya Grammy ni album ambayo P DIDDY ndo aliproduce, na tunafahamu kabisa kwamba P DIDDY ni producer pia vile vile, ukiachana na vitu vyote ambavyo anavifanya, lakini pia vile vile ni producer. Umeona eh? Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wadau wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba P DIDDY ana michongo fulani hivi mieusi, na kama ameproduce album ya BURNA Boy it means kwamba walikuwa na spend time nyingi sana wakiwa pamoja. Kama P DIDDY ndo alikuwa producer wa album ya BURNA Boy it means kwamba walikuwa wana spend time kubwa sana wakiwa pamoja, kitu ambacho kimeonekana kama vile kwa namna moja au nyingine kwa michongo ambayo yuko nayo P DIDDY, basi watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, huo muda ambao walikuwa wana spend pamoja ulikuwaje? Na ukizingatia pia ukiachana hayo yote, at the end of the day tukaona kwamba ile album ikaja ikashinda tunzo ya Grammy. Kwa hiyo watu wengi sana wakaja wakazungumza, na hata yeye mwenyewe pia BURNA Boy jana tuliripoti kwamba alizungumzia hilo swala akiwa amekanusha kwamba yeye kuwa karibu na P DIDDY haimaanishi kwamba kuna kitu chochote kiliendelea, na hata habari za ushoga za P DIDDY zimekuja kusambaa, ndio kitu yeye pia amekuja kuzigundua hivi karibuni tu. Huko before alikuwa hajajua kwamba P DIDDY ana mambo hayo. Kwa hiyo BURNA Boy mwenyewe amekanusha, lakini wabongo pamoja na watu wengine mitandaoni bwana hawajaichukulia serious kauli ya BURNA Boy kwamba wanaelewa kabisa kwamba hata kama kuna chochote kimehappen hawezi akaja kuadmit au akaja kukizungumza au kukikubali kwamba mbele ya media kwamba bwana ni kweli hiki na hiki kilitokea, ni kwamba hiyo issue kidogo sio rahisi. Sasa watu bwana leo wamechimbua makaburi, wamechimbua vitu vya zamani kidogo ambavyo vinamhusu BURNA Boy. BURNA Boy bwana, watu wamerudi kwenye relationship yake iliyopita muda kidogo, miaka kama kadhaa iliyopita hivi, miaka kama mmoja au miwili iliyopita. Na hata ukiangalia issue ya ukaribu wa BURNA Boy na P DIDDY ulikuwa sio mwaka huu au mwaka jana, ilikuwa ni kitambo kidogo. Kwa hiyo sasa wadau wamekuja kugusia story ya BURNA Boy kuachana na mpenzi wake, na watu wanaanza kuihusisha issue ya BURNA Boy kuachana na mpenzi wake na suala la yeye BURNA Boy kuwa na ukaribu na P DIDDY, na kutokana na kwamba sababu ambayo ilifanya BURNA Boy kuachana na mpenzi wake bwana, kumekuwa na mambo mengi sana watu wamekuwa wakiyazungumza mitandaoni. Lakini kwa mujibu wa mpenzi wa BURNA Boy kwa kipindi kile ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Stefflon Don, ambaye pia huyu ni msanii, na yeye pia bwana alikuja aliweka ukurasa katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story aliandika vitu vingi sana kumhusu BURNA Boy ambavyo ni negative na vingine vimeanza kuashiria vitu fulani hivi ambavyo sio vizuri kuvisema mitandaoni kama huyu dada alichokifanya. Lakini ndio hivyo, huyu dada aliandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram kumhusu BURNA Boy, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuripoti. Stefflon Don aliandika kipindi tu ameachana na BURNA Boy, aliandika kwamba "I broke up with BURNA Boy because he has fragile ego." Yani ukisema kwamba ana fragile ego ni kama vile ana kiburi ambacho ni dhaifu. Yani kwamba ana kama kiburi dhaifu ni kama watu fulani hivyo wakiwa wana wivu kupitiliza, watu ambao wanajiamini kwamba wao ndo wanaweza zaidi kuliko watu wengine, lakini haiko hivyo. Kwa hicho ndo kitu ambacho alichokuwa hapa anakimaanisha huyu Stefflon Don. Hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba he sees his friend Wizkid as a competition. Yani kwamba huyu dada amesema kwamba anaachana na BURNA Boy kwa sababu hiyo, lakini pia vile vile ni kwamba anamuona rafiki yake Wizkid kama vile ni mshindani wake. Akaendelea kusema kwamba despite knowing Wizkid is bigger than he is, japokuwa anafahamu kabisa kwamba Wizkid ni mkubwa kuliko yeye. Of course Wizkid amepata mafanikio mapema sana kabla hata ya BURNA Boy, kipindi BURNA Boy bado ana struggle. Umeona? Kwa hiyo huyu dada amelizungumzia hilo pia. Hakuishia hapo, akasema kwamba he can't even satisfy me in bed. Umeona, akiwa hapa amegusia sasa neno ambalo ndo lina ukakasi zaidi kwamba BURNA Boy hawezi hata kumridhisha yeye kitandani. Umeona bwana eh? Aha, alafu akasema kwamba he bullied me the last time I wanted to talk, na alinizuia mara ya kwanza wakati nataka nizungumzie hili swala, but not anymore, lakini hawezi kunizuia tena. Umeona bwana eh? Kwa Stefflon Don bwana alizungumza hayo mazito kumuhusu BURNA Boy, na leo pia huku Bongo napo pia wadau wameruka nayo hiyo na kugusia hivyo vitu wakiwa wanahusisha na tetesi za BURNA Boy kufanya vitu namna gani vipi au ukaribu wa BURNA Boy na P DIDDY. Kwa hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana BURNA Boy amefunguka kuwa Aliumia sana kuachana na mrembo Stefflon Don, kwani alikuwa bado anampenda sana, lakini aliachana naye kwa sababu mrembo huyo alikuwa akihitaji mambo mengi. Mfano alikuwa anapenda sana kufanya mapenzi bila kujali muda. BURNA Boy alikuwa amechoka au alikuwa amechoka. Alafu akaendelea kusema kwamba kuna kipindi mwanamke huyo alikuwa anataka BURNA Boy aendelee raundi hata tano kitandani, lakini BURNA Boy alishindwa, maana anaamini kwamba nguvu zake hakuwa na uwezo wa nguvu za kufanya jambo hilo. Na yeye pia hakuumbwa kwa ajili ya kufanya mambo hayo na mambo mengine mengi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa BURNA Boy mwenyewe alisikika akisema kwamba "I felt bad when I broke up with my ex because I actually loved her but she demanded a lot from me." Umeona eh? BURNA Boy alizungumza hivyo, alafu pia akaendelea mambo mengine mengi sana akiwa anadai kwamba "I really loved her, I really loved my ex girlfriend but all she wanted was us having sex, that the reason I had to broke up with her." Yani kwamba ni tatizo ni kwamba aliachana na huyu bidada Stefflon Don kwa sababu alikuwa Stefflon Don alikuwa anataka kufanya naye mapenzi mara kwa mara. Umeona bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho BURNA Boy kilimshinda. Umeona bwana, sasa hii bwana watu wamekuja kuichimbua na hiki kitu pia hata Stefflon Don walivyoachana tu aliposti. Umeona, kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa unaanza kupata picha. Sasa hivi vitu watu wamekuja kuvihusisha na swala la BURNA Boy kuwa karibu na P DIDY. Na huyo Stefflon Don mwenyewe ukimwangalia ni mtu kweli kweli, sio poa, lakini ndio hivyo bwana BURNA Boy anasema kwamba huyu binti aliachana naye kwa sababu alikuwa na demand sana vitu vingi kama vile kufanya mapenzi mara kwa mara, kitu ambacho yeye alikuwa hawezi. Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa alikuwa muwazi na kaeze, akasema hivyo. Akasema pia kwamba she is very beautiful and curvy girl, yani ni mzuri na ana curvy. Curvy ni zile yani curvy ni kama yale mahips hivi ndio yako very curvy. Kwa hiyo ndio hicho ndio alichokuwa anakimaanisha kwamba ni msichana mrembo na ana shape nzuri, and I know a lot of men would like to have her, na najua wanaume wengi sana wangependa kuwa naye, but I could not continue with the relationship because she demanded na nilishindwa kuendelea naye katika mahusiano kwa sababu alikuwa anahitaji mapenzi kupitiliza, yani she demanded dash dash even when she knew I was tired and need some rest, japokuwa alikuwa anaelewa kabisa wakati mwingine nilikuwa nimechoka na nahitaji kupumzika. There was times she wanted me to hit her even five times. Kuna kipindi alikuwa anataka tufanye hata mara tano kwa usiku mmoja, but my energy was not meant for that, lakini uwezo wangu haukuwa unaweza kufanya hayo. I have a lot to use my energy on, yani nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya kwa kutumia hizo nguvu ambazo ningezitumia kuwa naye yeye. Hata hivyo pia vile vile mrembo Stefflon Don alikuwa akifunguka kuwa BURNA Boy bwana ana matatizo ya uvivu kitandani. Hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa sasa hivi, na hizi zote zimekuja kutokana tu na issue ya BURNA Boy kuhusishwa na ukaribu wake na P DIDY. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.